Wanawake TV.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amewataka makandarasi wazawa kubadili mitazamo na kuanza kuomba tenda za ujenzi wa miradi mikubwa ili kuongeza tija katika uchumi wa taifa. Waziri ameyasema hayo katika mkutano wa mashauriano kati ya serikali na makandarasi wazawa na washauri elekezi wa ndani jijini Dodoma kujadili nafasi yao katika utekelezaji wa miradi.
Makandarasi wa nje ambao ni wachache kwa idadi niliyoitaja ya asilimia 5.4 wanatekeleza miradi michache ya asilimia 4 yenye thamani kubwa ya asilimia 61.5. Narudia, hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje, yani kwa maana mia nane na wazawa 14,000 ni wachache kwa idadi. Makandarasi wageni ni asilimia 5.4, wanatekeleza miradi michache. Ukichukua miradi yote, miradi wanayotekeleza ni asilimia 4 ya miradi yote, lakini thamani yake ni asilimia 61.5. Hii sio sustainable kwa mustakabali wa nchi yetu.
Naye Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo amesema kuna haja kubwa ya kuwaamini na kuwawezesha makandarasi wazawa.
Engineers wote waliopo serikalini wamesoma kwenye vyuo ambavyo wakandarasi wengi hapo wamesoma hivyo hivyo na wamesoma wote. Wakimaliza, mmoja akienda serikalini anaanza kumuona mwenzie hana uwezo, lakini yeye anao. Tunaanza kupimiana kwamba huyu hafikii kiwango nilichonacho mimi. Chuo kimoja, mwalimu mmoja, taratibu zote zile zile, lakini huyu akiingia serikalini anaanza kumpima na kumthaminisha mwenzie. Hii sio sawa. Ni lazima tuaminiane. Ni lazima tuwawezeshe wakandarasi wetu kufanya mambo makubwa. Ni lazima tutengeneze mazingira ambayo yatafanya kesho hawa wawe na uwezo wa kutoka hapa kwenda nje kwenda kufanya kazi kubwa kama wa nje wanavyokuja hapa ndani kufanya kazi kubwa.
Kwa upande wao makandarasi wazawa wamesema wapo tayari kutekeleza miradi mikubwa kama serikali ilivyosema.
Ametoa msimamo wa serikali kuhusiana na makandarasi wa ndani kwamba tumewekewa kiwango sasa kikubwa kutoka asilimia bilioni 10 mpaka bilioni 50. Kwa hiyo sisi tuweze kushiriki. Lakini kitu kikubwa ambacho sisi tumekiona hapa leo kwamba sasa sisi wa Tanzania tunakwenda kuwa ndio main contractor kwenye maproject makubwa. Pamoja kwamba kulikuwa kuna local content ambayo tulikuwa tunaingia kufanya miradi mbalimbali, lakini naona serikali wameona kuna umuhimu wa kuangalia zaidi na kuona kwamba pesa nyingi zinatoka kwenda nje, makandarasi mbalimbali wanaotoka nje wanafanya miradi mikubwa sana. Na unaona kabisa ni jinsi gani sisi Watanzania tunaonekana tunachukua keki kubwa zaidi ya asilimia 60, lakini ukija ukaigeuza kwenye ukubwa wa miradi unakuta wenzetu wanachukua keki kubwa zaidi pamoja na miradi yao ni michache. Lakini pia tumejadiliana na viongozi na tumeweza kuona kwamba changamoto kubwa iliyokuwepo, unakuta masharti ni makubwa sana katika utendaji, na pia wameaswa watendaji wa TARURA, wameaswa na watendaji wetu wa serikali ambao wanadili na makontrakta, wawajengee uwezo. Isiwe ni kama vita, isiwe kama ni adhabu kwenye kufanya kazi, kwa sababu kwa kweli ilifika mahali mpaka makandarasi pia wamekata tamaa na mwisho wa siku hawaenjoy hata kufanya kazi ya ukandarasi. Kwa hiyo kwa mkutano huu wa leo mimi nasema kwamba wakandarasi tumeongezwa hari na nguvu na matumaini mapya, na tunapotoka hapa leo kila mkandarasi anakwenda kifua mbele kuamini kabisa kwamba tutakuwa na uwezo sasa wa sisi kuwa main contractor na wageni waje kukaa chini yetu sisi.
Wanawake TV.